Sio kwamba wanakwambia kwamba Simba msimu huu wameweka hela nyingi sana kwenye swala la usajili kujipanga msimu huu.
Yaani msimu huu katika usajili wa Simba wachezaji wale wote hata bilioni 1 haijafika. B.
Yaani wachezaji wote wale
wote waliosajiliwa msimu huu hata B moja haijafika. Kwa sababu gani? Mchezaji ambaye alikuwa na thamani kwenye kile kikosi cha msimu huu aliosajiliwa ni Jonathan Sowah. Mwenye thamani, lakini ile thamani kuna mtu kaibeba. Daktari Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, gharama za Sowah kazi beba yeye mwenye kasema bana, huyu ni mchezaji wangu, chukueni. Yaani sasa wewe umeenda dukani sawa, umenunua jezi ya Taifa Stars, umevaa ile jezi, unaona ni kubwa sana au ni ndogo sana, ukaona bwana nimtafute mtu mwenye mwili saizi yake nimpe. Umeelewa? Sasa ndo alivyokuwa Jonathan Sowah, kasajiliwa pale Singida, akaona Mwigulu kwamba sawa ni mchezaji mzuri na anaweza akatufikisha nchi ya ahadi, lakini kuna watu wana uhitaji wa wachezaji zaidi ya Singida, wana shida.
wana shida,
Na uwezi amini, yeye ndo alimtafuta Mo akampa free.
Kumbe yeye mtafuta Mo.
Bana sikiliza, naona mna shida ya forward, huyo hapo. Ya, Mo alishukuru, alifurahi. Hiyo hatari hiyo.
Kaona anapewa chuma.
Chuma kile, kwa kile chuma fresh, kwa sababu ule mzee ni mtu wa mpira. Pia ni mbunge wa kuchaguliwa wa Singida Iramba pale, na anachaguliwa na mashabiki wote wa Simba na Yanga.
Abaguliwi.
Abaguliwi kwenye kuchaguliwa. Kwa sasa kwa nini hao mashabiki wa Simba wana wakati mgumu nisiwafurahishe? Akawa. Hey, kwa yule Sowah yuko Simba kwa hisani ya mashabiki wa Singida wa Simba.
Ndio maana Yanga hata hawahangaiki naye kwa sababu aliyetoa.
Aliyetoa katoa. Hamna, sio familia, yule ni mtu wa mpira, hata Yanga na Yesu anapewagwa. Kwa hiyo anatoaga kote kote yule mzee, anatoa Yanga, anatoa Simba. Toa Yanga, anatoa Simba. Ni mtu wa mpira.
Hana shida.
Hana shida. Kipengele uje nacho yeye, hana kipengele.
Sasa ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga hapa tunaona juzi kuna majuzi kati kuna ofa imekuja kwa mchezaji nani si Ecua.
Sino huyo mbadala wa Fei.
Kabla hajaanza kucheza.
Yaani kabla hajaanza kucheza mchezaji vilabu vingine wanamtaka. Ndio uangalie ni quality aina gani ambayo Yanga wanaitengeneza. Wana wachezaji ambao dunia inawatolea macho. Ni uwekezaji mzuri wanaofanya kaka, na wana jicho la wachezaji na wana hela.
Yaani kila kitu wanacho.
Unaweza kuwa una jicho ukamwona kweli mchezaji mzuri. Jinsi ya kumpata ikawa issue kutokana na una hela. Kwa wana macho na wana hela. Basi mambo yao yanaendea vizuri. Kwa hiyo Celestine Ecua not for sale. Yanga hawezi wakamuuza kwa sababu Yanga mwenyewe ana mipango. Na hawa wanaoenda kuuziwa ndo hao hao wanaenda kukutana nao kimataifa. Kwa hiyo unauzia adui yako silaha ni jambo ambalo haliwezekani.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Kwa hiyo kumalizia malizia nataka kusema kwamba sajili anazozifanya Simba sio za kwenda kushindana na Yanga, si ndivyo?
Ni sajili za kupigania nafasi.
Za kupigania nafasi.
Kwamba da basi mimi angalau hata nisishuke nafasi ya 4. Yaani nianzie 1, 2, 3, 4 ndo aina usajili tunaofanya.
Sio kwamba
sio sajili za kwenda kushindania ubingwa zile, hapana. Ni sajili za kupigania nafasi. Uweza kumsajili Bajaber pale ukasema tu unaenda kupigania ubingwa.
Sema nakwambia yule hafai kabisa.
Ni kawaida wakati wa usajili Simba waga tuna furaha sana. Tulipewa mchezaji na Drogba Baba Kasar. Yuko wapi? Tulipewa Jobe na Ronaldo, sio alimkaba Ronaldo, yuko wapi? Kwa wakati wa usajili sisi ni wakati wa furaha. Subiri ligi ianze. Ndio tutaona uhalisia, kwa sababu mpaka sasa hivi tunacheza mechi za indoor, mechi za bila mashabiki, mechi ambazo unaposti magoli tu. Walizotufunga wale jamaa uonyeshi. Ina maana unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Mwisho wa siku sasa ligi inaanza. Tunamwambia piga ile magoli uko unapiga kule hamna. Shughuli ndio iko hapo.
Kwa Simba unaionaje?
Simba mimi naiona msimu huu tutakuwa tuna wakati mgumu kuliko msimu uliopita. Otherwise marefa wawe kama wa msimu uliopita, lakini marefa akiwa wamenyoka msimu huu tutakuwa tuna hali ngumu zaidi.
Yaani unapoiona yeye Simba hiyo.
Yaani hii Simba labda marefa wawe kama wa msimu uliopita.
Ulioisha.
Lakini marefa wakisema tunatafsiri sheria 17 za mpira, tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Nafasi ya kwanza itakuwa ni ngumu.
Nafasi ya kwanza sio ngumu kwa sababu hatuwezi kuipigania. Nafasi ya kwanza ina mwenyewe.
Ina kumbe na mwenyewe tayari.
Nafasi ya pili pia msimu huu namuona Singida.
Wana Simba.
Nafasi ya kwanza Yanga, nafasi ya pili Singida, nafasi ya tatu Azam, Ya nne na ya tano ndo utamkuta Simba.
Uamini na kikosi chako?
Nakiamini, lakini sinaona na uwekezaji wenzetu waliofanya. Mpira sio story. Mpira ni uwekezaji. Kwa wachezaji wa bei rahisi tunawachukua wagonjwa wagonjwa, wachezaji wa mikopo kaka hawezi kuja kutengenezea timu. Kwa hiyo naiona Simba katika nafasi hizo nilizokutajia.
Sawa sawa Mchome. Shukrani sana.
Pamoja sana.